Baba Mungu, tunakushukuru mno kwa ajili ya neno linalotuijia sasa hivi. Wabariki mno wanao, wabariki kwa yale walioyafanya, wabariki mno hata kwa ila mtoto. Tunakushukuru kwa ajili ya neno linalokuja likapate kuwafungua wanao, liwaweke vizuri, walio wagonjwa wafunguliwe, waliokuwa hawana furaha wapate furaha. Baba, ukawalinde ukawabariki mno, watunze Baba, walisikie neno lako likafanye kazi. Na achilia baraka na achilia ushindi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, tuseme wote amen. Amen. Nikukumbushe, fuatilia channel yetu, iko imeandikwa EAGT Nguvu ya Maombi, utaikuta kwenye mtandao. Angalia matukio yamo humo, comment, furahia na kuona huduma zetu za Nguvu ya Maombi, utaziona humo. Ipo channel yetu ya YouTube imeandikwa EAGT Nguvu ya Maombi. Ukiandika tu EAGT Nguvu ya Maombi unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kifupi sana nataka tushare neno la Mungu, alafu baadaye tukaingia kwenye maombi. Sitatumia muda mrefu sana, alafu baadaye tuende nyumbani. Yaani hili ni swali. Mtu aliyeokoka anaweza kutembea na Mungu na kutunza muujiza ili asirudiwe na mapepo? Hilo ndio swali. Jibu la haraka haraka, anaweza. Ili uweze kuishi katika dunia hii kwa amani, ni kuhakikisha unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Pia sio kumpendeza Mungu tu, na kuutunza muujiza ulioupata. Ulipompokea Yesu Kristo, kuna vifungo vilivyofunguka. Wengine tumempokea Kristo tulikuwa katika vifungo vya mizimu, wengine tulikuwa katika vifungo vya umaskini, wengine tulikuwa kwenye vifungo vya magonjwa. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima uweze kuutunza huo muujiza, sio kupata tu muujiza ukaombewa. Wenzio walipofunguliwa wakati wa Yesu waliomba wafuatane naye, si ndio hivyo jamani? Kila aliyeponywa na Yesu alisema naomba nikufuate, mpaka Yesu akawa anawaambia msinifuate, nendeni mkajionyeshe kule. Maana yake ni kwamba, tafsiri kwamba wajue kabisa kwamba hali uliyokuwa nayo mara ya kwanza na sasa hivi ni vitu vile tofauti. Unapookoka, unapoponywa magonjwa, unapofunguliwa kutoka kwenye kifungo, kitu cha kwanza cha kukufanya ili uweze kudumu na kuutunza muujiza wako, namba moja, kudumu katika neno la Mungu. Yaani baada ya sasa kufunguliwa, baada ya wewe kuponywa, sasa hatua inayofuata ni kuishi, kudumu katika kulijua neno la Mungu, katika kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Linasema usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo na kadhalika. Sasa kudumu kuyaishi hayo. Ulikuwa mtu uliye mgomvi, neno linasema samehe 7 mara 70. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Aha, kumbe ukimchukia ndugu yako tayari, hata kama hujamfanya kitu cha uuaji, tayari umeshaua. Sasa sitakaa nirudi kumchukia ndugu yangu tena. Unaishi kudumu katika neno linalosema upendo hustiri wingi wa nini? Wa dhambi. Pendo halihusudu, pendo halitakabari. Maana yake ni kwamba kwa mtu aliyejaa pendo la Mungu, hata kama mtu akikwambia wewe huna akili, mtu aliyejaa upendo hataumia wala hatakaa na kuwaza kwamba kwa nini ameniambia sina akili. Kuna wakati Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amejaa neno, alikuwa ameshiba neno, aliishi katika neno, ndio maana miujiza alikuwa anaishi nayo. Yesu ilifikia wakati watu walimdhihaki, walimpiga, walimtemea mate. Yesu hakutaka kuonyesha makeke yake, wala hakutaka kuonyesha yeye ni mwana wa nani, wala hakutaka kujiokoa kwenye msalaba pale, kwani angetaka kuruhusu moto kwenye msalaba pale, singewezekana? Singewezekana. Lakini Yesu hakutaka kuonyesha hilo. Yesu kwa sababu aliupenda, alisema neno moja, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Alafu cha pili kilichofuatia, Yesu hakujibu, alinyamaza. Kuna majibu alipolazimika kujibu jibu, alijibu jibu fupi sana. Kuna wakati wanamwambia wewe.
Yesu alijibu jibu fupi sana, alisema wewe wasema. Neno linasema alikufa wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Tumepewa mamlaka, hilo ni neno linasema. Sasa kwa mtu uliyefunguliwa, uliyempokea Yesu ukaokoka, unatakiwa ulijue neno linasema nini. Neno linasema hautakufa bali utafanya nini? Neno linasema msamehe jirani yako saba mara ngapi? Hilo ndio neno. Neno linasema amchukie ndugu yake ni muuaji. Sasa unaishi kwa tahadhari hiyo. Neno linasema usizini. Unaishi katika tahadhari kwa neno kwamba hairuhusiwi kuroga, kwenda kupiga ramli, hairuhusiwi. Unaishi kwa neno. Kwa hiyo mtu aliyefunguliwa, mtu anayetembea na Yesu, mtu anayetunza muujiza wa Yesu ataishi kwa kulifuata neno. Dira yetu ni neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni taa. Tofauti na hapo, mtu unayesema umeokoka lakini ulifuati neno la Mungu, yaani wewe miguu yako inakwenda kupotea. Hamna tofauti na gari linalotembea gizani halina taa. Neno la Mungu cha kwanza ni taa ya miguu yako, alafu na ni mwanga wa njia yako. Sasa leo inashangaza, mtu anampokea Yesu, anafunguliwa, anaponywa kutoka kwenye mateso yaliyokuwa akimtesa. Baada ya hapo anaacha neno la Mungu, anaacha kuabudu. Tafsiri yake, yani tayari wewe ni sawa na kwamba unaamua kuibomoa taa yako, unaamua kuiharibu taa yako ya njia yako. Ndio maana wengi waliotutangulia waliishi kwa neno. Neno la Mungu litakusaidia utakapokutana na matatizo. Mahala ambapo hayupo mchungaji, hawapo watumishi wa Mungu, shetani naye ameshatinga, amefika. Uko mbali na daktari, uko mbali na mchungaji, uko mbali na mwinjilisti, uko mbali na shemasi, umebaki peke yako, kama jinsi Yesu alivyobaki peke yake pale mlimani. Shetani likamfuata likamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hile liwe mikate. Kwa sababu alikuwa analijua neno. Angekuwa halijui neno la Baba Mungu aliye juu mbinguni, angetumia kweli mamlaka hiyo, angeligeuza lile jiwe, tayari angemtii shetani. Leo hii maisha ya wapendwa siku hizi, mara nyingi shetani anatuingilia, anatuongezea, tunafanya vitu vya kulisikitisha jina la Bwana. Kwa nini hatujalitumia neno la Mungu? Neno la Mungu ni taa na mwanga. Yesu akatumia imeandikwa. Hakutaja mstari, hakutaja sura, hakutaja, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate isipokuwa ni kwa neno. Hilo linatosha, shetani akaondoka. Una neno lipi la kumweleza shetani au ya kuyaeleza mapepo yaliyokuzunguka usiku huo? Unapokutana na matatizo, unapokutana na magonjwa, tumia maandiko. Imeandikwa, sitakufa. Imeandikwa, ametukomboa na kaburi. Imeandikwa, nitawawekea maadui zako njia ya utelezi. Wote mnaonifuatia mkateleze kwa jina la nani? Yaani unaporomoka kwenye maandiko tu, ili kuweza kuutunza muujiza wako lazima ujifunze kuomba. Ndio maana kadri Mungu anavyozidi kukuinua, endelea kushuka mikononi mwa Mungu na kumtegemea Mungu na kumtumaini Mungu. Maana Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta nani ammeze. Anaunguruma nini? Anaungurumia afya yako ilivyo nzuri, anaungurumia kazi yako uliyo nayo, anaungurumia mume wake uliye nayo, anaungurumia mke wako uliye naye, anaungurumia elimu yako, kwamba kwa nini wewe usome? Wewe ni nani? Kwa nini usome? Kwa nini uongeze elimu? Kwa nini upate katoto kasomi? Anatamani hata huyo mtoto amuondoe. Anatamani hata hiyo nyumba uliyoijenga lipite tetemeko liwaponde wote, historia iishi. Anatamani. Sasa mtu wa namna hiyo, sasa Ya kulala usingizi wa form 4. Una raha gani? Kumbe ni wakati wa kukaa macho. Na wote tunapokaa, ukiwa kwenye biashara yako, kwa jina la Yesu na ibariki biashara hii, nawekea ulinzi. Wachawi wenye macho wa kuiangalia vibaya, kwa jina la Yesu atakayekuja na macho yake kichawi napiga. Sasa hata juu umepiga wewe, unaona ulishaliachilia hilo, linazunguka katika ulimwengu wa roho, akijichanganya kwenye anga zako uliko umeshalifyatua, anakutana nalo pi, alafu unaendelea ukiwa salama. Kwa hiyo maombi yanatutengenezea ulinzi. Kwa hiyo uwe makini sana katika maombi, usichoke katika kuomba, uwe mwombaji.